Jumapili iliyopita, ni kama sehemu ya pili kwa ufupi. Kitabu cha Kutoka 33, soma mstari wa 15. Alafu tutasoma kitabu cha Hesabu sura ya 10 mstari wa 10. Tutazungumza kwa ufupi, sababu nilishaeleza mengi na kumbusha kumbusha tu, kuna maeneo niliacha. Hebu soma hapo kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 15 pekee.
Neno la Mungu linasema, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa.
Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami usituchukue hapa. Asante sana. Hesabu 10 mstari wa 10. Hesabu 10 mstari wa 10.
Neno la Mungu linasema, tena katika siku ya furaha yenu na katika sikukuu zenu zilizoamriwa na katika kuandama miezi kwenu, mtapiga hizo tarumbeta juu ya sadaka zenu za kuteketezwa na juu ya dhabihu za sadaka zenu za amani, nazo zitakuwa kwenu ni ukumbusho mbele za Mungu wenu.
Ndio.
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Amen. Hii ndio maana halisi ya anza mwezi na Bwana. Musa alimwambia Mungu, uso wako usipokwenda pamoja nami usituchukue hapa. Musa alitamani kwenda uso wa Mungu uende pamoja na yeye katika safari yake ya kuelekea Kanani. Haleluya. Nasi tarehe 1 tutakwenda kumwambia. Wangapi wanapenda waende pamoja na Bwana mwezi wa pili wote? Amen. Tutakwenda kumwambia Bwana hivyo. Lakini kitabu cha Hesabu sura ya 10 mstari wa 10, hapo tuliposoma, walikuwa na sikukuu, walikuwa na siku za furaha. Biblia inataja katika siku za furaha yenu, walikuwa na siku ambazo walipaswa kufurahi. Kwa hiyo walikuwa na siku ambazo tarumbeta ilikuwa inapigwa kuashiria kwamba ni siku ya furaha. Kulikuwa kuna matukio maalum ambayo yalikuwa yanatokea yanaashiria ni siku ya furaha. Kwa hiyo tarumbeta likipulizwa, wanajua hii sio sikukuu kama tulivyoamuliwa, bali ni siku ya kufurahi. Haleluya. Kwa siku ya kufurahi walipiga matarumbeta, lakini pia kulikuwa kuna siku za sikukuu. Siku za sikukuu pia walipiga matarumbeta, lakini pia siku za kuandama miezi, siku ambayo mwezi umeandama unaashiria kesho ni tarehe 1, walikuwa wanapiga tarumbeta na walikuwa wakikusanyika hemani mwa Bwana kwa ajili ya kusherehekea tarehe 1 na kueleza na kufanya yale ambayo nilieleza faida ya kuanza mwezi na Bwana. Haleluya. Mungu aliagiza kwamba mtapiga tarumbeta siku za furaha, siku za sikukuu na siku mwezi utakapoandama. Sisi tunajua ya kwamba tarehe 1 inakwenda kuanza siku ya Jumanne, hivyo tayari tarumbeta tumekwisha kulipiga na tarehe 1 tutakuwepo hapa. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Walikuwa nakusanyika na nilieleza hakuna kusanyiko lolote ambalo walikuwa nakusanyika pasipokuwa na sadaka. Kila kusanyiko ilikuwa ni sikukuu ya namna yoyote, walikuwa nakusanyika pamoja na sadaka. Nasi pia tutakusanyika tarehe 1 mpaka na kuendelea, tutakuja pamoja na sadaka zetu. Sikukuu za Israeli ambazo zimeainishwa, ambazo Mungu aliagiza kwamba wao wanazifanya na sherekea, kulikuwa na sikukuu ya Pasaka. Sikukuu ya Pasaka Mungu aliagiza kwamba mtakuwa mkisherehekea kukumbuka siku alipopata ukombozi. Nilisema hata sisi leo tunasherehekea sikukuu ya Pasaka, lakini si kwa maana ya wale wenzetu wa Israeli walikuwa wanasherehekea. Sisi tunasherehekea Pasaka kama ukombozi tuliopata baada ya mwanakondoo Yesu Kristo kufa pale msalabani, na tukapata wokovu. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo nikasema miongoni mwa sikukuu ambazo tumeletewa ni pamoja na Pasaka, ni pamoja na Christmas, ni pamoja na mwaka mpya, ni pamoja na Pentecost. Sikukuu nyingine ambayo ilikuwa inakutanika ilikuwa ni sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, mikate ambayo haijatiwa chachu. Ilikuwa inawakumbusha Jinsi walipokuwa wameanza safari. Tukio la Pasaka usichanganye na tukio la kuondoka. Walipata ukombozi baada ya mzaliwa kwanza kuwa amekufa katika kila mji, lakini baada ya hapo ndipo Farao akasema, Musa, wachukua watu wako wote muende. Siku walipoanza kuondoka ndiyo Mungu akasema, tangu nilipoanza kuondoka mtaikumbuka tarehe hii, mtakuwa mnasherehekea kukumbuka siku mlipoanza safari kutoka Misri na kuelekea Kanaani. Bila shaka hata sasa wanaendelea kufanya hivyo Wayahudi, wakikumbuka siku ambayo walianza safari ya kutoka Misri na kwenda Kanaani. Sikukuu nyingine ilikuwa ni sikukuu ya malimbuko. Sikukuu ya malimbuko pia Mungu aliamuru wanafanya hivyo. Ilikuwa ni wanasherehekea kukumbuka kwamba riziki, mahitaji yote tunayoyapata, chakula na nini tunachokipata, ni Mungu ndiye anayetupatia. Kwa hiyo sikukuu ya malimbuko ilikuwa inakumbusha, inawapa kukumbuka kwamba kufanikiwa kwetu sisi, mavuno tuliyoyapata ni Mungu ndiye aliyetufanikisha mpaka tumeivisha, Mungu ndiye aliyetufanikisha. Kwa hiyo walikuwa wanachukua kitu cha kwanza, mavuno ya kwanza, walikuwa wanakwenda kusanyika pamoja na wanatoa sadaka kama kukumbuka kwamba Mungu ndiye anayetupa mahitaji yetu, jambo ambalo pia ni la muhimu sana kwa kila mmoja kuwa anakumbuka kwamba unapokuwa umefanikiwa, unapokuwa umepata kazi, unapokuwa umepata umeanza biashara, unapokuwa umeanza kufuga, chochote ambacho umekipata, Mungu amekufanikisha, lazima ukumbuke kwamba kazi niliyoipata si kwa sababu nimesoma sana. Wapo watu ambao wamesoma kuliko wewe, watu ambao wana ujuzi kuliko wewe, watu ambao ni wataalamu wa biashara kuliko wewe, lakini leo Mungu amekufanikisha. Kwa hiyo kukumbuka kwamba kazi hii, biashara hii, hivi nilivyostawi, huduma nilionayo ni kwa sababu Mungu amenifanikisha. Huyo nasikia kukumbuka na kile
Unapokuwa umepata umeanza biashara, unapokuwa umeanza kufuga, chochote ambacho umekipata, Mungu amekufanikisha, lazima ukumbuke kwamba kazi niliyoipata si kwa sababu nimesoma sana. Wapo watu ambao wamesoma kuliko wewe, watu ambao wana ujuzi kuliko wewe, watu ambao ni wataalamu wa biashara kuliko wewe, lakini leo Mungu amekufanikisha. Kwa hiyo ni kukumbuka kwamba kazi hii, biashara hii, hivi nilivyostawi, huduma nilionayo ni kwa sababu Mungu amenifanikisha. Uwe nasikia kukumbuka na kile cha kwanza unachokipata katika biashara yako, katika kazi, katika mifugo, katika mashamba, kile cha kwanza ilikuwa lazima umpe Mungu. Sema amen. Sema amen. Tabia hii ya Mungu kumpa nafasi ya kwanza ni tabia ambayo ilipaswa kuwa endelevu kwa mtu yeyote anapofanikiwa, anapopata chochote kilichokuwa cha kwanza, akumbuke kwamba cha kwanza hiki Mungu ndiye aliyenifanikisha, niende nikakitoe kwake kama malimbuko. Haleluya. Haleluya. Sasa wenzetu walikuwa na sikukuu maalumu, sisi hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu kila mtu anapata kazi yao, kwa sababu kwa wakati wa mavuno, wakati wa kupata chakula ni msimu mmoja, ni wakati mmoja. Kwa hiyo wanatangaza kwamba mwezi wa 5 itakuwa ni sikukuu ya mavuno, tarehe fulani wote watakuwa wamevuna. Lakini kwetu sisi ni vigumu kwa sababu tuko mjini hapa na kila mtu anapata pato kulingana na chanzo chake cha mapato. Lakini vizuri mtu mmoja akawa anakumbuka, unapopata kile cha kwanza, basi mpe Mungu nafasi ya kwanza. Biblia inasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, nayo mengine yote mtazidishiwa. Tukumbuke kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika mapato yetu ya kwanza. Haleluya. Bwana Yesu nasifiwe sana. Umeanza kazi, mshahara wako wa kwanza. Umeanza biashara, faida yako ya kwanza ama mauzo yako ya kwanza. Umefuga kilichokuwa cha kwanza, mpe Mungu, bado Mungu anakihitaji. Sema amen. Sikukuu nyingine ilikuwa ni sikukuu ya mavuno ambayo pia ilikuwa inaitwa siku ya Pentekoste. Nilieleza siku ile ilikuwa ni siku ya 50 baada tangu Yesu kuwa amefufuka. Hii ilikuwa inakumbusha, ilikuwa ni kama kumshukuru Mungu kwa sababu ya mavuno ambayo wameyapata. Walikuwa wanasherehekea siku ya mavuno ambayo ilikuwa inaitwa siku ya Pentekoste, kwa maana siku ya 50 ambayo kwetu sisi leo imegeuzwa. Wakati wanasherehekea sikukuu ya Pentekoste, sikukuu ya mavuno, ndiyo siku ambayo Roho Mtakatifu alishuka kwa kanisa kwa mara ya kwanza. Leo tunaadhimisha sikukuu ya Pentekoste kama si kwa sababu wao, kama si kama walivyoadhimisha wao kukumbuka kusherehekea jinsi walivyovuna, Sisi tunaadhimisha sikukuu ya Pentekosti kama kukumbuka kushuka kwa Roho Mtakatifu kwa kanisa. Haleluya. Bwana asifiwe. Na sikukuu zozote walikuwa wakitoa sadaka zao, na sisi pia sikukuu hiyo tutakuwa na sikukuu ya Pasaka, tutaiadhimisha na tutakuja na sadaka zetu kwa namna nyingine tena, lakini tutakuwa na sikukuu ya Pentekoste ambayo tutaisherehekea mwezi wa 6 tarehe 1. Haleluya. Kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 6 ya mwezi wa 6 tutakuwa ni wiki la Pentekoste. Tutamwadhimisha Roho Mtakatifu, tutampata mwalimu mzuri, na siku ya mwisho kabisa ambayo ni kilele cha Pentekoste tutakuwa na maombi ya Roho Mtakatifu, lakini pia tukiwa tumekuja na sadaka yetu, sadaka zetu. Kama nilivyosema, hakuna kusanyiko lolote ambalo lilikuwa halina sadaka. Kwa hiyo tangu sasa tunapopata maarifa haya, tujifunze kila kusanyiko, tunapokusanyika kwa sikukuu yoyote, ikiwa ni mavuno, ikiwa ni Pentekoste, ikiwa ni Pasaka, ikiwa ni Christmas, tutwae sadaka maalumu kwa ajili ya Bwana. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Sikukuu ya tano ilikuwa ni sikukuu ya matarumbeta ambayo ilikuwa inasherekewa kuanza mwaka mpya wa kiserikali. Ilikuwa inaitwa sikukuu ya matarumbeta. Ilikuwa ni kwa siku moja ambayo ilikuwa inasherehekea kwamba tunakwenda kuanza mwaka mpya, kama ambavyo sisi tunaanza mwaka mpya wa bajeti mwezi wa 7, na wenyewe pia nafikiri na sisi tumetoa huko, na wenyewe pia Wayahudi ilikuwa ikifika mwezi wa 7 walikuwa wanasherehekea na sikukuu maalum kwamba tunakwenda kuanza mwaka wa serikali, kwa ni mwaka wa bajeti mpya kuanza. Haleluya. Sikukuu nyingine ya sita ambayo ilikuwa ni sikukuu ya upatanisho ambayo ilikuwa inakutanika ili kutoa sadaka kwa ajili ya kutafuta kupatana na Mungu. Ndio siku ambayo kuhani alikuwa anajiandaa kwa mwaka mzima kwa ajili ya ile sikukuu ya upatanisho. Alikuwa anajiandaa mwaka mzima kwa ajili ya sikukuu ya upatanisho ili kuwapatanisha watu pamoja na Mungu. Alikuwa akitoa sadaka na kwenda kuhani katika patakatifu pake akiwa amejitakasa, na ilikuwa kuhani akienda huko kama yuko vizuri, na ndio maana alitakiwa ajitakase mwaka mzima. Akienda kama na makando kando yoyote, kuhani alikuwa anafia kule kule, kwa sababu kule kwenye chumba kitakatifu, patakatifu patakatifu, hakutakiwa kwenda mtu mwenye dhambi. Sanduku la agano lilikuwa linakaa kule, na kuhani alikuwa akiingia kule ili wajue, sababu hamna mtu yeyote ambaye alitakiwa kuingia katika kule mahali patakatifu patakatifu. Ni kuhani ambaye ameandaliwa, amejiandaa, amejitakasa. Na walichokuwa nafanya, walikuwa wanamfungia kama mnyororo. Mnyororo unatokeza mpaka nje, mpaka patakatifu, mahali patakatifu palikuwa na kama kuhani wengine. Huo mnyororo walikuwa na utazama, wakiona kuhani kaingia kule, kama ameingia hayuko vizuri, ikitokea akifa huko, akikutana na Mungu, kwa sababu ameingia na dhambi, akifa watu watajuaje? Wakiona kwamba mnyororo hauchezi, lakini wakiona kwamba amechukua muda mrefu, kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye alitakiwa kuingia. Walichokuwa nafanya, ule mnyororo walikuwa wakiona kimya, wanaamua kumvuta, wanajua kuhani amefia huko. Mungu wetu anatisha, Mungu ni mtakatifu. Haleluya. Leo hii hatuna sheria hiyo kwamba patakatifu patakatifu anaweza kaingia tu, akaweza kaingia kuhani. Leo hii baada ya pazia la hekalu ilipopasuka pale wakati wa kifo cha Yesu, leo kila mtu aliye mtakatifu ana access, ana kibali cha kwenda mpaka mbele za Mungu. Sema amen. Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Kwa hiyo hatutaki kuwakilishwa na kuhani na mchungaji ili twende patakatifu patakatifu. Leo kila mtu kwa damu ya Yesu Kristo ana ujasiri wa kupaingia patakatifu pa patakatifu. Sema amen. Sikukuu ya mwisho ilikuwa ni sikukuu ya makambi au sikukuu ya vibanda ambayo ilikuwa inasherehekea kukumbuka vile ambavyo Mungu aliwavusha njiani, hawakufa, Mungu aliwaepusha na ajali mbalimbali na matukio mabaya. Kwa hiyo walikuwa wanasherehekea kwa muda wa siku 7 kukumbuka vile Mungu ambavyo aliwalinda na aliwatunza. Nafahamu tangu ametoka Misri mpaka anafika Kanaani miaka 40, Biblia inasema nguo zao hazikuwahi kuchakaa. Tendo la namna hiyo Mungu akasema lazima mtakuwa mnakumbuka, na walikuwa wakikumbuka kwa siku hizo zote 7, walikuwa wanakwenda na sadaka zao. Sema amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sadaka katika Agano la Kale, nirudie tena, Nimetaja sikukuu hizo katika Agano la Kale, lakini sikukuu ambazo zipo katika Agano Jipya. Sadaka zilizokuwepo wakati wa Agano la Kale hazikuanza wakati wa sheria, hazikuanzia pale katika mlima wa Sinai ama mlima wa Horebu, zilianza moja kwa moja katika tangu kipindi cha dhamiri. Kipindi cha dhamiri kinaanzia wakati wa Adam hadi pale kwenye mlima wa Sinai. Tunaona katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza. Hebu soma hapo. Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza.
Neno la Mungu linasema, Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana.
Ndio. Ndio.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Ndio.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza. Hebu soma tena.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake.
Akaleta wazao wa kwanza wa nini? Wa wanyama wake. Haleluya. Bwana Yesu nasifiwe sana. Wazao wa kwanza wa wanyama wake, manake alileta malimbuko. Ilikuwa ni kipindi cha dhamiri, kipindi ambapo sheria haijawekwa bado, sheria imekuja kuwekwa baadaye. Haleluya. Lakini kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 20. Mwanzo 14 mstari wa 20. Tunaenda haraka kwa sababu ya wakati, nilieleza sana wiki iliyopita, sababu kuna mahali nataka nizungumze tena kwa ufupi. Mwanzo 14 mstari wa 20.
Neno linasema, ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote.
Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote. Anatoa fungu la 10, sheria bado haijawekwa. Ilikuwa mtu anatoa kwa sababu anamcha Mungu, na ilikuwa mtu anatoa malimbuko, anatoa kwa sababu mtu anamthamini Mungu, anamheshimu Mungu. Ndio maana katika kitabu cha Mithali Biblia inasema mheshimu Bwana kwa mali na kwa malimbuko zako. Unapotoa malimbuko unaonyesha ni jinsi gani ambavyo unamheshimu Bwana. Unapotoa kile cha kwanza ulichokipata katika biashara, katika kazi, katika mifugo, katika mashamba, mahali popote, unapomtoa yule mzaliwa wa kwanza, chochote kilichokuwa cha kwanza, Mungu anajua kwamba mtu huyu ananiheshimu. Haleluya. Lakini zaka mtu alikuwa anatoa akitambua kwamba Adam huyu nani, Ibrahimu alitoa zaka baada ya kuwa ametoka vitani, amewapiga wale wafalme, akachukua nyara huko, akateka mali. Aliporudi na zile mali, alipokutana na Melkizedeki aliyekuwa kuhani wakati huo, alipokutana naye Ibrahimu akatambua ya kwamba kufanikiwa huku, ushindi niliopata aliyonisababishia ni Mungu. Kwa hiyo akatoa fungu la 10. Katika mafanikio yako yoyote, katika faida yako yoyote, umekwisha kutoa malimbuko kwa sababu unamheshimu Bwana, lakini katika faida yako yoyote, katika biashara yako yoyote, katika mshahara wako yoyote, unapopata lazima utambue ya kwamba kazi hii nilionayo ni Mungu aliyenipa. Unapotoa zaka, maana yake unamwambia Mungu kwamba natoa zaka nikitambua kwamba wewe ndiye uliyenipa kazi hii, wewe ndiye uliyenibariki. Haleluya. Usipotoa zaka, usipotoa zaka katika mapato yako yote, maana yake wewe unamwambia Mungu kwamba kufanikiwa kwangu wewe, kufanikiwa kwangu mimi, wewe hujahusika. Haleluya. Hiyo ndio tafsiri yake. Na wenzetu walifanya hivyo kabla ya sheria. Ndio tabia ambayo anasema hata sasa. Kwa mtu anaweza akasema malimbuko ni sheria ya Agano la Kale, labda zaka ni sheria ya Agano la Kale. Zaka haikuanza kipindi cha sheria, malimbuko hayakuanza kipindi cha sheria, yalianza tangu kipindi cha nadhiri. Walitoa kwa sababu wanamcha Mungu, walitoa kwa sababu wanamheshimu Mungu. Ndio tabia ambayo hata sisi, haleluya, tunapaswa kutoa kumpa Mungu katika mapato yetu, tukitambua yeye ndiye anayetufanikisha, yeye ndiye anayetupa nguvu za kupata utajiri, yeye ndiye anayetupa afya. Akiondoa afya ulionayo hutaamka asubuhi kwenda kufanya biashara. Akiondoa afya ulionayo hutakwenda kazini. Usipokwenda kazini kwa muda fulani unafutwa kazini.
Unaamka unakwenda kazini, unaamka unakwenda shambani, unaamka unakwenda kwenye biashara, nakupa afya njema. Kwa Mungu anapokufanikisha lazima ukumbuke kwamba kwa sababu bila sheria, bila shuruti, ninamcha Bwana, nitampa sehemu ya 10 kama Ibrahimu alivyofanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na nilizungumza sana wiki iliyopita Jumapili, nilisema tutoke kwenye kufanya kutii maagizo ya Mungu kama sheria. Tutii, tufanye kwa moyo wa kupenda kama Ibrahimu alivyofanya. Hakuwekewa sheria na mtu yeyote. Hakuna pressure aliyokuwa nayo kwamba Mungu alimwambia usipofanya hivi nitakufanyia. Kwa moyo wa kupenda akafanya hivyo. Na sisi tukifanya maagizo ya Mungu kwa moyo wa kupenda, tukitoa zaka kwa moyo wa kupenda, tukitoa malimbuko kwa moyo wa kupenda bila kusukumwa, kwanza hatutatoa pungufu, tutatoa kilicho bora. Haleluya. Kwa nini tunatoa kitu kisichokuwa bora? Ni kwa sababu tunatoa kama sheria, tunatoa ili majina yetu yaandikwe, tunatoa ili kwamba tumeshinikizwa. Tukifanya hivyo hatutabarikiwa na Mungu. Mungu anambariki mtu ambaye anatoa kwa moyo mkunjufu, mtu ambaye anatoa kwa sababu anamcha Mungu. Haleluya. Hata akiwa nyumbani anakimbia, anasema akiwa na pesa, sasa hii pesa ni kama anaona kama ameshika moto, akai nayo mkononi, alali nayo nyumbani, anasema hii ni itupe, hii sitalala nayo. Anakosa amani, si kwa sababu ya sheria, lakini kwa sababu anamcha Bwana. Haleluya. Bwana Yesu nasifiwe sana. Nami ninatamani tubadilike kama nilivyosema wiki iliyopita. Hebu kanisa la mahali hapa tubadilike sasa, tukumbuke tangu mwanzo kabla sheria haijawekwa, nasi tumtumikie Mungu pasipo lazima. Haleluya. Tumtumikie Mungu kwa sababu tunampenda, tumtumikie Mungu kwa sababu tunamcha, tumtumikie Mungu bila kusukumwa, bila sheria, bila kupigia si kelele, mbona usipofanya hivi. Tufanye kwa moyo wa kupenda na Mungu atatufurahia. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuwe na roho ya kumcha Mungu. Mungu akamwambia Musa, tulisoma Jumapili iliyopita, akasema ikiwa watu hawa wangekuwa na moyo kama huu, moyo kama huu, moyo wa kunicha mimi. Ilikuwa ni Kumbukumbu ya Torati sura ya 5, nafikiri ilikuwa mstari si wa 28 kama sikosei 29. Anasema ikiwa watu hawa wangekuwa na moyo huu wa kunicha mimi, wa kunicha mimi. Mungu anatafuta moyo unaomcha yeye. Hatafuti mtu anayefanya jambo kwa lazima. Sheria imewekwa, tunasema hata kama sheria haijawekwa, lakini bado kwa sababu ninamcha Mungu nitafanya pasipo sheria. Sema amen. Sema amen. Nitamtii Mungu hata kama niko mbali, hata kama hakuna mtu anayeniona, niko mahali pasiri, nimekwenda si wapi Uganda huko, hakuna mtu anayejua kama ni mchungaji, hakuna mtu anayejua kama mimi nimeokoka, lakini kwa sababu ninamcha Bwana nitaogopa kufanya dhambi, kwa sababu ninajua ya kwamba Mungu yupo kila mahali, ndiye ninayemwogopa. Haleluya, ndiye ninayemcha. Lakini mtu ambaye anajificha, anafanya mambo ya siri, anavizia nani anamuona, anafanya dhambi, huyo ni mtu asiyemcha Mungu. Mungu anasema laiti kama watu hawa wangekuwa na moyo kama huu, anatafuta moyo unaomcha Bwana, watu hawa wanasema wangefanikiwa wao na watoto wao na vizazi vyao. Ni maneno mazuri kama nini. Haleluya. Ukifanya jambo lolote, ukimtumikia Mungu kwa sadaka zako, kwa mali zako, kwa mikono yako, kwa chochote unachokifanya, ukifanya kwa sababu unamcha Mungu, ni faida ya kwako wewe na ya watoto wako na ya vizazi vyako. Kuna watu nilisema, kuna mtu tutasababisha watoto wetu waje kuishi maisha ya ovyo, maisha mabaya, sisi tutakuwa tumesababisha. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo unapofanya jambo lolote kwa sababu unamcha Mungu, maanake wewe ni faida kwa watoto wako hao na wajukuu wako na vitoto na vitukuu vyako huko. Sadaka nyingine ilikuwa ni sadaka ya ibada. Sadaka ya ibada ilianza tangu kipindi cha dhamiri. Unapoenda nyumbani mwa Mungu haukutakiwa kwenda mikono mitupu. Kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa 5 hadi wa 7. Kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa 5 hadi wa 7. Naomba tuende haraka kidogo na kwenda tu maeneo ambayo tukusoma maandiko, tunasoma Jumapili iliyopita nilitumia masaa 3 na kidogo. Leo nataka nitumie muda mchache tutoke mapema. Twende Mama Dennis.
Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena.
Ndio. Ndio.
Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja.
Ndio. Wakaenda wote wawili pamoja.
Isaka akasema na Ibrahimu baba yake
Isaka akasema na baba yake Ibrahimu akinena, baba yangu.
akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu.
Ndio.
Akasema, tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa?
Moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi huyo mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu amewaambia watumwa wake, anasema kaeni hapa wakati mimi na Isaka tunakwenda kuabudu. Haleluya, haleluya. Kaeni hapa wakati mimi na Isaka tunakwenda kuabudu. Wanakwenda kwenye ibada kama ambavyo wewe unatoka nyumbani unakuja kuabudu. Isaka alifahamu, alirithi, alijifunza kutoka kwa baba yake. Ni kipindi cha dhamiri, hakuna sheria wakati huo. Isaka akashangaa, akasema baba yangu anakwenda kwenye ibada, anakwenda kumwabudu Mungu, amebeba kuni, amebeba si kitu gani, mbona hana sadaka? Fikiria kama unaweza kwenda kwenye ibada hata mtoto wako anakushangaa. Kuna wazazi ambao watoto wao wanatushangaa, wanasema baba, mbona hujatoa sadaka? Baba, mbona unakwenda bila sadaka? Ibrahimu anamshangaa baba yake, anasema unakwendaje kwenye ibada bila sadaka? Lakini bahati mbaya sana Isaka hakujua kwamba baba yake anamcha Mungu. Alijua unapokwenda nyumbani mwa Mungu lazima uende na sadaka. Hakujua kama sadaka yenyewe ilikuwa ni Isaka yeye mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe. Tunaona inatajwa sadaka. Yuko wapi mwana kondoo? Iko wapi hiyo sadaka? Unakwenda nyumbani mwa Mungu. Hebu jiulize wewe, unapokwenda nyumbani mwa Mungu, iko wapi hiyo sadaka? Mungu anakutaka unapokuja nyumbani mwa Mungu kwa moyo wa kupenda. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa moyo wa kupenda. Yaani unapofika kama tumesema tuna sadaka zote ambazo zinaitwa sadaka za ibada, kuna sadaka ya Injili, kuna sadaka nyingine hapo ambayo inakwenda kwenye mfuko wa kanisa, inafanya kazi mbalimbali. Unapotoa sadaka ya Injili, unapotoa sadaka kwenye chumba kingine tunaita sadaka ya ibada, maana yake wewe unatoa sadaka, unakamilisha ibada yako kwamba nimekwenda kwenye ibada, naam, sijakwenda tu kuabudu peke yake, lakini nimekwenda pamoja na sadaka. Mungu akupe neema ya kwamba unapotokea mbele za Mungu uje pamoja na sadaka. Sema amen. Sema amen. Ukiwa na moyo wa kumcha Mungu, tangu Jumatatu utaanza kuwaza ibada inapofika, unasema tunakwenda kuanza ibada hivi, tunaanza kongamano, unaanza kuwaza Jumatatu nitakwenda na sadaka gani? Hivi kuna watu wameshaanza kujiuliza hivi, tangu Jumatatu tutaanza, tangu Jumanne tutaanza kutoa sadaka. Nilisema wenzetu wa Ibrania walikuwa wanatoa sadaka kila siku, wanatoa asubuhi, wanatoa jioni. Tuko pamoja? Haleluya. Kila asubuhi, kila siku asubuhi wanatoa sadaka, jioni wanatoa sadaka. Haijalishi mtu ni maskini ama sio maskini, Mungu angalie maskini wa mtu kwamba eti asitoe. Mungu anasema hata kama ni maskini sana. Ndio maana akaweka hata kinda la njiwa, kwamba mtu aliye maskini sana atatoa kinda la njiwa, atatoa sadaka. Hakuna mtu ambaye angeweza kuwa na udhuru kwamba mimi kwa sababu sina, mimi maskini sana. Kufanikiwa kwa mtu kunatokana na sadaka ambayo unaitoa. Unapoacha kutoa sadaka eti kwa sababu mimi sina kipato, eti kwa sababu mimi sina. Mpendwa Zakaria, makamu mwenyekiti wa idara ya wanaume, amesema unaishije mjini bila hela? Ukiwa hapa mjini maana yake una hela. Hapa mjini chakula ni hela. Hapa mjini chumba ni hela, nyumba ni kila kitu ni hela. Ukitaka kuomba si wapi hapo hapo kwa mkongo hapo ni hela. Ukitembea kwa miguu, na hakuna mtu anayetembea kwa miguu hata akatoka hapa kwenda Chamazi. Yupo? Hayupo. Kwa hiyo ukiona mtu anaishi mjini ana hela. Usipotoa maana yake Mungu anajua wewe umeamua tu kutokutoa. Mbona tunamiliki simu? Hatupigi simu, tunapiga. Kuna mtu ambaye anaweza kufanya Anasema wewe kazi yako na bipu. Anasema hii simu yangu hii inapokea tu. Huwa haipigi. Yupo. Kama unaweza kuona, unaona aibu kubipu. Hata ukimbipu mtu ukapiga kama umekosea, unawahi kutuma message imejipiga yenyewe hiyo. Kwani unaona aibu kumbipu mtu. Unaona mimi kiama naomba nampigia. Kumpigia mtu simu hatuoni, kumbipu mtu tunaona aibu. Huwezi kumbipu mtu. Lakini kuja nyumbani mwa Mungu hatuna sadaka. Tunasema sisi hatuna hela. Kwa hiyo ndugu zangu, haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tubadilike mtazamo wetu. Haleluya. Tuanze kuanzia sasa, tukitaka Mungu atubariki mwaka huu ni mwaka wa baraka, lazima tubadilike mtazamo wetu ya kwamba sadaka ndiyo funguo na mbegu ya kufanikiwa kwangu, si vinginevyo. Tuko pamoja? Sadaka nyingine, sadaka ya ibada tumemaliza hapo. Sadaka nyingine ilikuwa ni sadaka maalumu ambayo hiyo pia hatujaambiwa. Tulipewa sadaka, tulipewa malimbuko. Wazungu walipokuja kwetu wakatuletea Injili, walituletea sadaka malimbuko, na tena kwa umbali kidogo, kwa mbali sana. Ndio maana wengi wetu hatuna uzito sana kutoa malimbuko, kwa sababu walisema wazungu hao Afrika tukiwaambia kuna malimbuko wataacha kuokoka. Kwa hiyo wakatunyima vitu vingi, wakatunyima kutoa sadaka, wakatuachia umaskini. Wao wanatoa malimbuko, wao wanatoa zaka. Naona kina Bento anakuja na ubiri injili huku, ni zaka ya watu wanatoa huku, wanapeleka michango. Sisi huku wanasema wanatuletea injili, lakini sisi leo Roho Mtakatifu anatukumbusha ya kwamba malimbuko ni agizo la Mungu, tufanye kwa sababu tunamcha Bwana. Zaka ni sadaka, tufanye kwa sababu tunamcha Bwana. Tuje nyumbani mwa Mungu tukiwa na sadaka. Lakini hatukufundishwa sadaka maalum kwamba kuna sadaka maalum ambayo mtu anaweza akaitoa. Hii sadaka maalum ni tofauti na sadaka ya ibada. Haleluya, haleluya. Ni tofauti na sadaka ya ibada, ni tofauti na malimbuko, ni tofauti na zaka. Sadaka maalumu inaitwa ni sadaka maalumu, unaitoa kwa sababu ya jambo maalumu. Sadaka ni njia ya kuzungumza na Mungu. Maneno yako hayatoshi. Kuna wengine Mungu hawezi kusikiliza maneno yetu, lakini asipoweza kusikiliza maneno yetu, anaisikiliza ile sadaka tuliyotoa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sadaka nazungumza. Watu wengi sana walijua, walifahamu kutumia sadaka. Nuhu wakati wa dhamiri, kitabu cha Mwanzo sura 8 mstari wa 20, soma. Alitaka msikia Mungu anasemaje, gharika imekwisha. Hajaisikia sauti ya Mungu, hajasikia Mungu anasema kitu gani. Nuhu akapata ufahamu, akasema hapa napaswa nitoe sadaka, nataka nimchokoze Mungu mpaka azungumze. Soma hiyo 8 mstari wa 20, mstari mmoja tu.
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu,
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu.
akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu.
Ndio. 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 Imalizie 21 Yesu.
Bwana akasikia harufu ya kumridhisha.
Bwana akasikia harufu ya kumridhisha,
Bwana akasema moyoni,
akasema moyoni. Haleluya. Hakusema hapo mwanzo, hakusema Musa alizungumza, aliomba, lakini mpaka alipokuja kutoa sadaka akaisikia sauti ya Mungu. Bwana akasemaje?
sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya.
Amen. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kitu gani kimemfanya Mungu azungumze? Sadaka. Sadaka. Sadaka maalumu. Sadaka maalum alitoa. Hii natoa, nataka Mungu azungumze kitu. Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 4. Soma tena na Dennis haraka. Andika maandiko haya, nitakusaidia. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 4.
Basi mfalme akaenda Gibeoni
Mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko.
ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu.
Ndio
Sulemani akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa
akatoa sadaka 1000. Sadaka 1000 ni ng'ombe 1000. Akatoa ng'ombe 1000 za Kuteketezwa.
Juu ya madhabahu hile.
Ndio Bwana akafanyaje?
Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Suleimani katika ndoto ya usiku.
Bwana baada ya kutoa ile sadaka, Bwana akasikia harufu ya kupendeza. Baada ya kutoa ile sadaka, Bwana akamtokea huko Gibeoni akamwambia,
Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe.
Omba utakalo nikupe. Haleluya. Sadaka inamgusa. Hiyo ni sadaka maalum. Alitaka msikie Mungu anasema nini. Amekuwa kiongozi, ameomba kama ambavyo ameomba, amefanya vitu vingi kama ambavyo amefanya, lakini hakuna kilichomgusa Mungu, ni ile sadaka maalumu aliyoitoa. Mpigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi. Haleluya. Sadaka maalumu alitoa Ayubu. Hapa na kusomea Ayubu. Ayubu aliishi kipindi kabla ya sheria. Ayubu 1 mstari wa 5. Ayubu 1 mstari wa 5. Naomba unaandika Ayubu 1 mstari wa 5.
Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa.
Ndio.
Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu ya wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Ayubu ndivyo alivyofanya siku ngapi?
Siku zote.
Siku ngapi? Alitoa sadaka kwa ajili ya nini? Aliwatolea sadaka watoto wake. Je, wewe una ufahamu wa kumtolea mtoto wako sadaka? Hii ni sadaka maalum ambayo leo ukimfundisha mtu, ukimwambia mtu ambaye tayari ameshika mapokeo ya wamisionari, anakuambia hii ni kitu kigeni, ni mambo ya Agano la Kale. Hata nilisema hata malimbuko ni Agano la Kale, hata zaka ni Agano la Kale, lakini leo tunafanya kwa sababu ya umuhimu na kwa sababu tunamcha Bwana. Haleluya. Sadaka inaongea. Watu walipokwenda vitani walitoa sadaka. Hebu soma Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 27. Watu wa mataifa ambao sisi tunashindana nao wanatushinda kwenye vita, wao walishindaje? Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 7, mstari wa 27.
Ndipo akamtwaa mwanawe wa kwanza.
Hebu anza 26 Madensi.
Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani,
Alipoona ya kwamba ameshinda vitani, mfalme wa Moabu, mataifa,
alitwaa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu, wala hawakudiriki.
ndio wala hakudiriki.
Ndipo akamtoa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake,
Alipoona hawakudiriki kushinda ile vita, anasema ndipo akamtwaa mwanae wa kwanza,
akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta.
akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta, akashinda ile vita. Kilichomfanya ashinde ni kitu gani? Sadaka. Haleluya. Ni jambo gani unataka Mungu akufanyie? Sadaka. Haleluya. Haleluya. Huo ugonjwa ulio nao unahitaji sadaka. Ile hitaji ulio nayo, kazi ulio nayo, nafasi ulio nayo unayoitaka, unataka kazi, sadaka inazungumza. Haleluya. Haleluya. Binti unahitaji kuolewa, kinachoweza kuzungumza ni sadaka. Nafikiri tumemsikia binti yetu aliposhuhudia hapa. Tumemsikia vizuri eh? Tumemsikia, na ndio nilisema wiki iliyopita. Unaona hapa ndio unamsikia anasema amen. Amen. Ndio nilisema, alisema mimi mchungaji ukihubiri, yani ukifundisha, nikienda mahali popote, usipozungumzia, yani nisiposikia neno tu sadaka, yani mnaona siku yani kama kuna kitu nimekosa kabisa. Ndio huyo. Na ndio unasikia hapa anasema amen.
Naona leo ibada leo sijapitwa leo. Haleluya. Haleluya. Sadaka maalum. Unahitaji gari, sadaka ni ufunguo. Sadaka inafungua. Una ushuhuda aliotoa. Sema subiri, nilipotoa sadaka, nilipotoa 150,000 kwa ajili ya ujenzi. Nilipotoa tu, naona mambo anayosimulia hapa. Hata kama ulikuwa mtu huwezi kuamini, ningezungumza mimi siku ile ungesema mchungaji yuko na bimba. Hivyo ndio akasema kwa kweli huyu ni Mungu kabisa amefanya. Kilichosababisha ni nini? Ni sadaka aliyoitoa. Wewe kaaga tu mkono nyuma nyuma, sema wewe ukitoa nitoe tu. Nitoe nipeleke huko wote. Wenzako walifanya hivyo tangu Agano la Kale, tangu kipindi cha dhamiri. Mpigie Yesu makofi kama unapenda kutoa. Hebu soma hapo tena. Soma Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 9. Samueli wa kwanza sura ya 9. Hebu soma mstari wa 5 sijui hapo.
Hata walipofika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye, haya na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari za punda akatufikiri sisi.
Ndio.
Naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa.
Tazama katika mji huu kuna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kufanya nini? Mwenye kufanya nini?
Kuheshimiwa.
Tazama kuna mtu wa Mungu mwenye kuheshimiwa kwenye mji huu, kwenye mji huu, kwenye Kisewe hii, kwenye Mbande hii, kwenye Mbagala hii, mahali unapoishi kuna mtu wa Mungu mwenye kuheshimiwa. Ndio.
Yote asemayo hutukia kweli kweli.
Yote anayosema yanatokea kweli kweli.
Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tunayo.
Labda yeye atakuwa na neno atuambie kwa habari ya punda wetu. Ndio.
Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake,
Sauli alikuwa na maarifa, alikuwa anamjua Mungu, akamwambia mtumishi wake, anamwambia twende kwa mwonaji, twende kwa nabii. Sauli akamwambia mtumishi wake, akamwambiaje?
lakini angalia,
Lakini tazama,
kama tukienda tumpelekee mtu huyo kitu gani?
kama tukienda tumpelekee. Unasikia maneno haya? Rudia tena Madenis.
Lakini angalia, kama tukienda tumpelekee mtu huyo,
Lakini angalia, kama tukienda
tumpelekee mtu huyo kitu gani?
tumpelekee mtu huyu. Mtu gani?
Kitu gani?
Mwenye kuheshimiwa. Twende kwa mwonaji, twende kwa mchungaji, twende kwa kuhani, twende kwa nabii. Kama tukienda tumpelekee kitu gani? Jamani, mnanisikia vizuri?
Amen.
Hayo ni mambo ambayo hatukufundishwa na wamisionari, hatukuambiwa. Si tuliambiwa tu ni kuokoka tu, ni kupokea tu. Matokeo yake tumebaki walokole ni maskini. Wenzetu huko wana sikukuu za mavuno, wenzetu wana sikukuu wanazifanya, na ndio ambao wanatawala leo, ni matajiri wamefanikiwa. Sisi hapa tunasema Yesu alijitoa sadaka, alikufa msalabani, akamaliza, alishajitoa sadaka. Mimi kwa nini nitoe sadaka? Sadaka iondolewe. Sema ondolewa mabenzi.
Maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu.
Ndio.
Tuna nini sisi?
Tuna nini sisi?
Yule mtumishi akamjibu Sauli akasema, tazama, mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha.
Tazama mkononi mwangu nina robo, nina kitu kidogo hiki hapa hiki.
Nitampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo atuambie njia yetu.
Amen. Sauli akasema kama ni hivyo twende. Ndipo Yesu kwenda kwa kuhani, unakwenda kwa mtu wa Mungu, unakwenda na shida yako. Narudia tena, haleluya, haleluya.
Amen.
Unakwenda kuuliza kwa kuhani, unakwenda na tatizo lako, unakwenda na hitaji lako, unasema nimekuja. Ilikuwa sio kawaida kwenda mikono mitupu. Ukienda kwa kuhani lazima uende na sadaka. Hilo ipo mpaka leo, haijafa. Sema haijafa.
Haijafa.
Sema haijafa.
Haijafa.
Sema haijafa.
Haijafa.
Unasema nakwenda ofisini kwa mchungaji, nakwenda kaniombee tatizo langu. Unakwenda una nini mkononi mwako? Unanielewa Samona? Unanielewa Seo? Sio hiyo kwenda kusalimia, kama unaenda tu kusalimia, kwenda kusalimia unakuja tu kusalimia sawa. Lakini unapokwenda na hitaji, sio kama nakwenda kwa baba nikamsalimie baba, nimekuja kusalimia. Hiyo sizungumzie. Nazungumzia una tatizo, nasema jambo hili limenitatanisha hili, nataka niende kwa kuhani. Lazima ujiulize una nini mkononi mwako? Inaingia hiyo?
Amina.
Inaingia hiyo?
Sana.
Sasa msije mkasema ameshazuia mchungaji, kwamba sijazuia, ila una nini mkononi mwako? Sijasema kama huna kitu usije, hata kama una kitu njoo, lakini una nini mkononi mwako? Uko nje mnanisikia? Baraka, Mwalimu Baraka, Mwalimu Baraka, mnanisikia kwanza vizuri? Eh? Unapoanza na kwenda kwa baba mchungaji, nimetatanishwa, una nini mkononi mwako? Ni wewe niende mikono mitupu au nisiende? Sadaka ina majibu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nimependa watu walionielewa wiki iliyopita, wiki Jumapili iliyopita. Wiki nimeona watu wengi wanakuja, wanasema mchungaji, nimekuja sadaka yangu hapa. Baba mchungaji, nimekuja sadaka yangu hapa. Na mimi nikaa wiki nimekula na kushiba, moyo wangu ukafurahi.
Amen.
Ambao wanafurahia baba akishiba, pigie Yesu makofi. Mungu abariki. Sema kumbe mambo tukiwa tunafundisha mara kwa mara, mara kwa mara, tunasema mara kwa mara, watu tutaanza kufanya zaidi ya kina Ibrahimu alivyofanya, zaidi ya kina Ayubu alivyofanya. Tutafanya kwa moyo wa kupenda. Haleluya. Tukipata nikiwa na shida, hata kama sina shida, nasema leo ngoja niende kwa baba, leo ngoja niende kwa mchungaji nikamsalimie, leo naweza niende unakwenda sio mikono mitupu. Mungu awabariki sana. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunakwenda kwa huyu mheshimiwa sana, tumepotelewa kondoo, tumepotelewa huyu punda, tunakwendaje? Nina kitu mikononi mwangu. Pigie Yesu makofi tena. Sadaka maalumu inazungumza unachokihitaji, ambatanisha na sadaka. Kornelio alikuwa akiomba, anaomba anatoa sadaka, anaomba anatoa sadaka. Mungu akamwambia Kornelio, Kornelio, sala na sadaka zako zimefika kwangu na zimekuwa ukumbusho, nimezisikia sadaka. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Yesu, kifo cha Yesu hakikuondoa sadaka. Mahali pengine Yesu anasema uzeni mlivyo navyo mkatoe sadaka. Yesu anazungumza uzeni mlivyo navyo. Ni nani anazungumza hivi? Yesu mwenyewe, yeye ambaye alijitoa kama sadaka. Anasema uzeni mlivyo navyo mkatoe sadaka. Haya imepaswa kuyafanya bila kuacha hilo. Hakuzuia zaka kwamba ni sheria ya Agano la Kale, ila alichotaka tufanye kwa sababu tunamcha Mungu, tufanye bila kusukumwa, tufanye kwa moyo wa kupenda, tufanye kwa sababu tunampenda Bwana. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mtu mwingine atakuletea mafundisho kama atakuletea mafundisho tofauti na haya, atakwambia Bwana alishajitoa sadaka yeye tayari ndio mbadala wa sadaka. Hapana, si hatutoe sadaka za kuteketezwa kama alivyofanya wao kuondoa dhambi. Sisi tunatoa sadaka tulizonazo, vitu tulivyonavyo sasa hivi hatuteketezi, kwa sababu tunakwenda kwa jinsi ya rohoni. Lakini tunapoomba ama tunapoomba sadaka, kwa lugha nyingine tuko tunaziteketeza. Mungu anasikia harufu ya kupendeza, alafu anamtakabali huyo mtu. Haleluya, haleluya. Ndio jamani, tunaenda pamoja, sijui.
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Mnanielewa?
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tuanze kutoa kwa hiari. Unahitaji lolote, una jambo lolote, acha kutegemea sala tu. Kuna watu tunacheleweshwa na sadaka. Kuna watu walienda vitani, mara ya kwanza wamekwenda vitani wakapigwa, mara ya pili wakaenda vitani wakapigwa, wakajiuliza. Mara ya tatu ndio wakapata akili, wakasema tunachokosea tunakwenda bila sadaka. Walipotoa sadaka, tena hizo za kuteketeza, walipotoa sadaka, walipokwenda vitani wakashinda. Kilichofanya washinde mara moja mara mbili ni kwa sababu walikwenda bila sadaka. Kwenda kuto kutumia sadaka kunatuchelewesha. Tuko pamoja ndugu zangu eh?
Amen.
Ndio. Tulisoma kwa nini, hebu tena imalizia sasa hapa. Kwa nini bado Mungu anataka sadaka hata leo? Kwa nini Mungu anataka sadaka? Kwa nini hajaondoa sadaka? Je, matumizi ya sadaka ya Agano la Kale yamekwisha, hayapo? Kwa nini Mungu anazitaka sadaka? Naona kuna mtu mmoja anasinzia, anasubiri maombezi. Mbona nishakuombea sana? Jambo la kwanza, sababu ya kwanza kwa nini bado Mungu anataka sadaka. Sababu ya kwanza Mungu anataka sadaka kwa sababu sadaka ni ufunguo au mbegu ya kubarikiwa kwako. Ni ufunguo au mbegu ya kubarikiwa kwako. Ni ufunguo au mbegu ya kubarikiwa kwako. Ndio maana Mungu anataka sadaka. Mungu hambariki mtu katika vitu asipotoa kwanza. Wafalme wa Kwanza 17 mstari wa 7 hadi 16. Wafalme wa Kwanza 17 7 hadi 16. Twende haraka Mama Davis.
Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likanijia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwepo akiokota kuni. Akamwita akamwambia,
Ni mwanamke gani huyo?
mjane.
Mjane, tena natajwa mjane maskini, si mwingine namtaja hivyo eh?
Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa.
Ndio.
Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nipike, nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe.
Alikuwa na chakula kidogo sana, yaani hicho akipika akila na mwanae wanakwenda kufa.
Eliya akamwambia,
Elia akamwambia, Elia anamfundisha kanuni ya kubarikiwa hata kama ni maskini, nasema anasubiri kufa. Elia akamfundisha akamwambia,
usiogope,
usiogope. Sema usiogope.
usiogope.
Sema usiogope. Usiogope, eh?
Enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee.
Nifanyie mimi kwanza hicho chakula kidogo hicho, huo unga mdogo unasema nataka nijifanyie mimi na mwanangu nikafe. Anasema usiogope, nenda ukanipe maji, alafu nifanyie mimi kwanza hicho chakula hicho kidogo hicho, nifanyie mimi, nipe mimi kwanza, nipe nafasi ya kwanza mimi, eh?
Kisha ujifanyie nafsi yako
Kisha fanya nafsi kwa nafsi yako.
na mwanao.
Aha, hakika
Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la ungo halitapunguka,
anasema hivi, lile pipa la unga halitapunguka.
wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi.
Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Unga kidogo ulikuwa umesalia kwenye pipa, anasubiri akafe. Elia anamwambia kanuni ya Mitatu. Kanuni yake ni sadaka. Haijalishi ni maskini. Mungu alipomhurumia yule maskini, yule mjane, alimtaka ile amhurumie, akamrudisha kwenye kanuni, kanuni ya kutoa. Akamwambia toa kwanza. Unapomfanyia mtumishi wa Mungu uko namfanyia Mungu. Akamwambia lazima ufanye. Alipofanya yule mwanamke, miaka mitatu yote ya njaa hakufa mpaka Mungu alipoleta neema tena. Haleluya. Ili Mungu akubariki lazima utoe kwanza. Wewe unayetafuta kubarikiwa, wewe unayetafuta Mungu akutendee jambo, kanuni yake ipo katika kutoa. Wafalme wa Pili, Wakorintho wa Pili sura ya 9, sikukoti andiko hapo, hebu anasema yeye ampaye mbegu, sisi mstari wa 9, yeye ampaye mbegu mwenye kupanda. Hebu angalia vizuri na madeni hapo, Wakorintho wa kwanza na kwenda haraka haraka, Wakorintho wa pili sura ya 9. Yeye ampaye mbegu mwenye kupanda, utaona hapo, angalia kama mstari sio wa 6 au wangapi? Wangapi?
Ya sita hii sita inasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Wa 6, soma. Ndio. Ndio.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Ndio. Ndio. Safi. Ndio, endelea.
Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda
Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda, anayetupa mbegu ni Mungu. Ndio.
na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukurani kwa kazi yenu.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yeye ampaye mbegu mwenye kupanda, Mungu anakupa mbegu. Mbegu ni kitu kidogo ambacho ukikipanda kinaleta mavuno makubwa. Sadaka yako unapoitoa, maana yake unapanda mbegu. Usipoacha kutoa sadaka, usipotoa sadaka, maana yake ni hiyo mbegu kidogo umeamua kukaa nayo, maana yake haitazaa. Ili uweze kupata mavuno mengi, lazima mbegu yako uamue kuizika. Ukishazika ikifa, ndipo utakuja kutoa mazao mengi. Ndio kanuni ya kuvuna. Kuvuna lazima upande mbegu. Lakini kwa nini Mungu anahitaji sadaka? Anahitaji sadaka kwa sababu sadaka ni chakula chake. Sema ni chakula chake. Ni chakula cha nani? Sadaka ni chakula cha nani? Ni chakula cha Mungu. Je, Mungu ameacha kula? Mungu ameacha kula?
Hapana.
Mungu anakula hata leo. Kwa hiyo ukisema kwamba sadaka Mungu aliziondoa, maana yake unamfanya kwamba Mungu alishaacha kula. Mungu anakula. Sadaka ni chakula chake. Walawi 21 mstari wa 6. Walawi 21:6. 21:6.
Watakuwa watakatifu kwa Mungu wao, wala wasilinajisi jina la Mungu wao, kwa kuwa wao ndio wasongezao sadaka za Bwana kwa njia ya moto, chakula cha Mungu wao.
Ndio. Chakula cha Mungu wao, wasongezao sadaka kwa Mungu wao, chakula cha Mungu wao. 28:1 mstari wa pili, Hesabu 28:1 mstari wa pili, kitabu cha Hesabu 28.
Waagize hao wana wa Israeli waambie, matoleo yangu, chakula changu cha sadaka zangu.
Matoleo yangu, chakula changu, sadaka zenu inatosha. Ni cha Mungu anahitaji sadaka kwa sababu sadaka ni chakula chake, anakula. Anakula kupitia watumishi wake. Haleluya. Mtumishi wa Mungu anapokula sadaka ni Mungu yuko anakula. Mambo ya Nyakati wa Pili 31 kuanzia mstari wa 6 hadi wa 10. Andika hapo, mtasoma Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 31 mstari wa 6 hadi wa 10. Wale makuona wanasema tangu watu wameanza kutoa sadaka tumekula na kushiba. Unapotoa sadaka, mtumishi wa Mungu anapokula, maana yake ni Mungu yuko anakula. Lakini Mungu anakula sadaka kupitia wahitaji mbalimbali. Unapotoa kwa ajili ya wahitaji, unapowapa sadaka wahitaji, Maana yake pia unamlisha Mungu. Yesu anasema siku ile atawauliza watu, atabagua anasema nalikuwa na njaa ukanipa chakula. Utamuuliza ni lini e Bwana ulipokuwa na njaa tukakupa chakula? Anasema kadiri mlivyomfanyia mmoja wapo miongoni mwa wadogo hawa mlinifanyia mimi. Ukimpa mtumishi wa Mungu, ukimpa muhitaji chakula, umemlisha Mungu. Ndio maana sadaka hata leo bado ipo inaendelea. Mpigie Yesu makofi. Kwa sikudanganye mtu kwamba sadaka, Yesu alishajitoa sadaka. Sadaka bado tunaendelea kutoa hata sasa. Namba tatu, kwa nini Mungu anahitaji sadaka? Ili kuitegemeza kazi yake. Kazi ya Mungu inafanywa na sadaka tunazozitoa ili kuitegemeza kazi yake. Mungu anahitaji sadaka ili kuitegemeza kazi yake. Kutoka 25 mstari wa kwanza. Kutoka 25 mstari wa kwanza.
Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka.
Ndio. Wanitolee sadaka. Pili.
Kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa sadaka yangu. Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: dhahabu na fedha na shaba.
Amen, inatosha. Ili waambie wanitolee sadaka ilikuwa ni ujenzi wa hema ya kukutanikia. Kawaambie wanitolee sadaka. Kwa hiyo tunapotoa, kwa nini sadaka bado inahitajika? Kwa sababu sadaka inafanya kazi ya Mungu. Sadaka inajenga, sadaka inafanya vitu mbalimbali. Sadaka tunapeleka matangazo redioni, sadaka tutapeleka matangazo si wapi. Sadaka inafanya kazi ya Mungu. Bila sadaka hakuna kitu cha Mungu kitakachokuwa kinafanyika. Mungu anasema waambie watu wangu watoe sadaka kwa ajili ya hema la kukutanikia. Ndio maana sadaka hata leo bado ipo. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 tulijifunza asubuhi, Mama Dennis alifundisha kwenye ibada ya Kiingereza. Daudi alitoa sadaka kwa ajili ya ujenzi wa hekalu, wenzetu walitoa sadaka. Lakini kitabu cha Hagai tena Mama Dennis alifundisha asubuhi, Mungu aliwaambia pandeni milimani mkakate miti ili tupate kuijenga nyumba ya Mungu. Usipotoa sadaka maana yake unazuia kujenga nyumba ya Mungu. Hagai 1 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 29 mstari wa kwanza na kuendelea, na kitabu cha Kutoka sura ya kwanza na kuendelea. Mungu anataka sadaka kwa sababu sadaka inategemeza kazi ya Mungu. Paulo akawaambia kwamba siku ya kwanza ya juma fanyeni michango mbalimbali ili kwamba msije mkafanya siku mtakapokuwa nimefika. Kwa hiyo sadaka bado inaendelea kutolewa. Tunakwenda kurekodi waimbaji, tunakwenda kurekodi kwa sababu ya sadaka. Usipotoa sadaka maana yake unazuia tusiende kurekodi, maana yake unazuia kazi ya Mungu, unazuia tusifanye mambo mbalimbali. Ujenzi leo umekwama, hauendelei kwa sababu watu hatutoi sadaka. Na mwalimu asubuhi wa Kiingereza alifundisha vizuri sana, anasema sadaka leo kutoa kwa ajili ya ujenzi, mpaka mchungaji apige matarumbeta tena, anaweza kusema jamani, harambee sasa tuende tukajenga, lakini kazi ya Mungu imesimama kule mpaka atokee mtu mwenye kuhamasisha, na watu tupo. Hakuna mtu kama Daudi anayesema kwamba haiwezekani mimi nakaa kwenye nyumba nzuri, tumewachia watu wachache, labda ni fulani na fulani ndio anaofanya, wengine tunasema mimi sina, anayefanya ni mtu fulani. Sadaka yako unapoitoa inafanya kazi ya Mungu. Ndio maana Mungu anahitaji sadaka hata leo. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Tuko hapa tunakanyaga simenti sakafu hii, tumekalia viti hivi, hivi mic tunazozitumia kwa sababu kuna mtu alitoa sadaka. Kwa hiyo usipotoa sadaka kwa ajili ya vitu vingine, kuna mambo bado hayatafanyika. Bado Mungu anahitaji sadaka yako ili kazi ya Mungu ifanyike. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio. Namba 4 ni njia ya mtu kuwasiliana na Mungu. Mungu anataka kutumia sadaka yako, utumie sadaka yako ili azungumze na wewe. Nimezungumza hiyo, lakini ya tano ni kukamilisha ibada. Lakini namba 6 ni kipimo cha Mungu kwetu kama tunamcha. Ili Mungu ajue kama tunamcha yeye, tunamtii yeye, tunamheshimu, anatupima kwenye sadaka. Kama alivyompima Ibrahimu akamwambia, hakika nimejua kama kweli wewe unanicha, ikiwa ukinizuilia mwanao unayempenda, mwanao pekee, hakika nimejua unanicha. Mungu ili ajue kama unamcha Mungu, anakupima kwenye sadaka. Usipokuwa mtu wa kutoa sadaka, maana anajua wewe humheshimu Mungu, wewe humtii Mungu. Kwa Mungu anapima ucha Mungu wetu, anapima uchaji wetu pale tunapokuwa tunatoa Sadaka hizi ni faida ya sadaka, lakini kazi ya sadaka kwa mtu binafsi nimeeleza huko vile ambavyo sadaka inafanya kwa mhusika anapofanya. Lakini ni kipimo cha Mungu kwetu kama tunamcha Mungu, lakini kipimo cha Mungu kama tunamheshimu. Mheshimu Bwana kwa mali na malimbuko yako. Unapotoa sadaka, Mungu anakupima ni jinsi gani unamheshimu Mungu. Usipotoa sadaka ama ukitoa sadaka dhaifu, maana yake wewe unaonekana Mungu mheshimu. Kaini alitoa sadaka iliyokuwa dhaifu. Biblia inasema Mungu akamtakabali. Biblia ya Kiingereza King James inasema Bwana akamheshimu Habili pamoja na sadaka yake. Unapotoa sadaka unamheshimu Mungu kwa sadaka yako. Usipotoa sadaka au kutoa sadaka dhaifu, maana yake wewe mheshimu Mungu. Na Biblia imeweka wazi kwamba kila mtu atoe sadaka kwa kadiri ya kufanikiwa kwake. Ndio maana Mungu ametoa sema, mmoja niletee dhahabu, mmoja niletee si nini, mmoja niletee manyoya. Unajua kuna mtu ambaye ni maskini sana ambaye hawezi kutoa dhahabu, anaweza kutoa manyoya. Hata kila mtu atoe kulingana na uwezo wake. Kama uwezo wako uko chini, umejikadiria hivyo, uwezo wako uko chini, anasema toa manyoya. Kwa hiyo hatutafanana katika kutoa. Ndio maana katika utoaji wetu hatutaki kujilinganisha na mtu fulani. Fulani anatoa hii na mimi nitoe hiyo. Lazima kadiri ninavyozidi kufanikiwa, hata kiwango changu cha sadaka kinaongezeka. Unapotoa sadaka unaonyesha unamheshimu Mungu, na Mungu anasema mtu yule anayeniheshimu nami nitamheshimu, na yule anayenidharau nami nitamwona kuwa sio kitu. Mungu anajuaje kama unamdharau? Pale usipotoa sadaka kabisa, ama unapotoa sadaka iliyo dhaifu. Kaini hakuheshimiwa na Mungu, alikataliwa kwa sababu alitoa sadaka dhaifu, alitoa sadaka isiyokuwa ya maana. Mungu akamkataa, lakini akamheshimu Habili pamoja na sadaka yake. Mungu anapima namna tunavyomheshimu. Unaweza kusema mimi namheshimu Mungu, mimi namcha Mungu. Anatupima. Alimpima Ibrahimu akamwambia kama kweli unanicha nitolee sadaka. Lakini Mungu anapima kama kwa kutoa sadaka, anataka kujua ni jinsi gani tunampenda. Sadaka inathibitisha vile tunavyompenda Mungu. Hakuna upendo usiokuwa na kutoa. Upo? Haupo? Upendo wote lazima uambatane na kutoa. Ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu alitupenda mno hata akamtoa mwanawe pekee. Tusingejua Mungu anatupenda kama asingemtoa mwanawe. Kuthibitisha upendo wa Mungu kwetu ni pale alipomtoa mwanawe. Nasi tukisema tunampenda Mungu, lazima tuthibitishe kama tunampenda Mungu kwa sadaka zetu. Ukisema nampenda Mungu, wewe ni mtu usiyetoa sadaka, wewe ni mtu unayetoa sadaka dhaifu, Mungu anajua huyu anipendi. Na anasema ninawapenda wale wanipendao. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Usipotoa sadaka, ukitoa sadaka dhaifu, nasema nikitoa sadaka hii mimi nitatoa tu hiki, kwa nani ananiona? Lakini Mungu anapima unampenda ama umpendi, unamheshimu ama umheshimu, unamtii ama umtii. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 3, malizia hapo tuende tumalize. Wafalme wa Kwanza 3:3. Wafalme wa Kwanza 3:3.
Sulemani naye akampenda Bwana,
Suleiman naye akafanyaje? Akampenda Bwana.
akienda katika amri za Daudi babaye, ila hutoa dhabihu na kufukiza uvumba katika mahali pa juu.
Ndio napenda sana hilo andiko. Kinachothibitisha Suleiman alimpenda Mungu hapo kwa mujibu wa andiko ni mambo mawili. La kwanza, alikwenda katika amri za Mungu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Lakini la pili anasema alitoa dhabihu. Ndio ukienda mstari wa 4 utaona alitoa dhabihu 1000. Alimpenda Mungu. Kilichomfanya Suleiman atoe, alimpenda Mungu. Kama kweli unampenda Mungu, lazima utathibitisha katika kumtii Mungu na katika kutoa sadaka kwako. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kanuni ya kubarikiwa nilisema ni kutoa. Unaweza kubarikiwa rohoni, kaenda mbinguni ni sawa, lakini Biblia inasema Paulo nani Yohana akamwambia Gayo, akamwambia mpenzi Gayo, napenda ufanikiwe katika mambo yako yote na kwa nafsi yako kama vile roho yako inavyofanikiwa. Roho ya Gayo ilifanikiwa, lakini nje ya kufanikiwa. Kwa nini? Gayo bila shaka hakuzingatia kanuni ya kutoa. Tukitaka Mungu akutane na mahitaji yetu katika mwili, lazima tuzingatie kanuni ya kutoa. Tukitaka Tufanikiwe, tukitaka Mungu atuponye, tukitaka Mungu atutende hivi, tukitaka tuone kuolewa kwa wakati wa Mungu, lazima tujue kutoa sadaka zetu pamoja na maombi yetu. Mpige Yesu makofi. Haleluya. Ninaamini sasa tutaenda kujifunza tena na tena, na ningetamani huo ni wimbo hapa kanisani kwamba tujenge tabia ya kumtolea Mungu. Kila mtu mpaka hiyo tabia. Swala ya kutoa isiyo swala ya vita, sio swala ya ugomvi. Hiyo ni swala ni kwake, ni jambo rahisi, ni jambo jepesi kutoa, ni jambo lisilohitaji kusukumwa, ni jambo la kumpenda Mungu kwamba sasa itakuwaje. Nataka kila mtu kuanzia sasa afunguke katika kutoa. Watu ambao wamefunguka katika eneo la kutoa, hawana shida, wanafanya. Ukimwambia kuna shida, anafanya, anatoa. Ningetamani kanisa la mahali hapa, mwaka huu ni mwaka wa kubarikiwa, ni mwaka wa neema kwetu. Tukitaka mambo haya yatimie kwetu, tukitaka tuone wema wa Mungu, lazima tufunguke katika eneo la utoaji, bila kujihesabia kwamba mimi nina kipato ama sina kipato. Katika maskini wako huo bado Mungu anataka utoe. Huwezi kubarikiwa, huwezi kutoka kwenye umaskini ulionao, huwezi kutoka kwenye hitaji ulionao kama hujatoa sadaka. Kanuni ya kupata kutoka kwa Mungu ni kutoa sadaka. Sema amen. Sema amen. Mpaka hapo nimeongea kwa haraka, lakini nitakuwa bila shaka kwa msaada wa Roho Mtakatifu nitakuwa nimeeleweka, na siku ya Jumanne tutaanza kongamano letu hapa. Haleluya. Haleluya. Tangu sasa ninaposema siku ya Jumanne tutaanza kongamano letu hapa, lazima uanze kuwaza siku ya kwanza hata siku ya mwisho. Anza kuwaza kuja na sadaka yako. Kuna mtu ndio hata kuja kabisa. Usipokuja kabisa utakuwa umeamua kutokuja kabisa. Lakini mimi nataka tukutane na Mungu katika kongamano hili. Anza kuanza kuja na sadaka, unatokea mbele za Mungu na kwenda mbele za Mungu, njoo na sadaka yako iliyo bora. Hilo jambo la kwanza, hilo ni agizo la kwanza. Natumaini kwamba tutafanya kwa sababu tunamcha Mungu. Hilo ni agizo la kwanza. Agizo la pili ambalo tunapaswa kulifanya, ambalo Mungu anatuelekeza, agizo la pili, tutakuwa ni siku tunamshukuru Mungu katika siku hizo, tutakuwa na siku ya kumshukuru Mungu, lakini pia tutakuja na sadaka, tutaandaa sadaka zetu za shukurani, ambazo sadaka zetu za shukurani tunaweza kutoa kuanzia siku ya kwanza ile ama siku ya pili, na mwisho wa kutoa sadaka ya shukurani itakuwa ni siku ya Jumapili. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo tutakuja kuanzia siku ya kwanza. Kwanza sasa hivi anza kuanza, kwa sababu ni siku ya kumshukuru Mungu kwa kumaliza mwezi uliopita, mwezi huu, na kuanza mwezi mpya. Tutamshukuru Mungu, lakini andaa sadaka yako ya shukrani kwa ajili ya mwezi, kwa ajili Mungu amekuvusha mwezi wa pili na amekuingiza, amekuvusha mwezi wa kwanza na anakwenda kukuingiza mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Kwa hiyo utaandaa sadaka yako ya shukrani. Unaweza ukatoa siku ya kwanza ama ukatoa siku ya katikati ama ukatoa mwishoni. Lakini sadaka ya pili ambayo tutakuja nayo, kuna kusanyiko sio sadaka, tutakwenda kutolea mwezi wa pili, tutakwenda kutolea sadaka kama vile ambavyo Biblia imeagiza ya kwamba hii ndio sadaka mtakaonitolea kila mianzo ya mwezi. Kwa hiyo tutakuwa na sadaka maalum ambayo tutaitolea mwezi wa pili. Haleluya. Haleluya. Naeleweka vizuri eh? Naeleweka vizuri. Kwa hiyo kuna sadaka ya ibada ambayo ya kutokea mbele za Bwana ambayo ni sadaka ya kawaida, na hiyo kuna sadaka ya shukurani. Hiyo tutaiweka kwenye sadaka maalum, kwenye bahasha maalum. Lakini kuna sadaka ya mwezi. Kila mwezi Mungu aliagiza, kila mwezi mtautolea sadaka. Kwa mwezi wa pili tutakwenda kutolea sadaka. Sema amen. Sema amen. Na nina bahasha hapa, nitaanza kuzitoa hizo bahasha. Hebu naomba niletee bahasha hapo. Nitaomba mtu ambaye anasikia kumcha Mungu ndio atakayekuja kuchukua. Atakayekuja kuchukua, sio lazima, kwa sababu sadaka ni sadaka za hiari. Kila mtu anafanya kwa moyo wa kupenda na kila mtu atafanya kwa kadiri ya kufanikiwa kwako. Kwa hiyo nitakwenda nitaziombea sadaka bahasha hizi. Bahasha hizi zimewekwa bahasha mbili mbili. Kuna sadaka ya mwezi ambayo maandiko yako hapa, Hesabu 28 mstari wa 14. Hii ndiyo sadaka yangu ya mwezi. Kwa hiyo kuna bahasha ziko hapa mbili. Bahasha ya kwanza ya juu, sadaka ya mwezi, utaweka sadaka yako ya mwezi. Unaona? Utaweka sadaka yako ya mwezi wa pili, ndio tazungumza kwa habari ya mwezi wa pili. Bahasha ya pili ya chini yake ni sadaka ya shukrani. Kwa hiyo utaandaa sadaka ya shukrani. Mungu amekuvusha mwezi wa pili, amekuingiza mwezi wa kwanza. Amekuingiza mwezi wa kwanza huu, anakuingiza mwezi wa pili. Kwa hiyo utaweka sadaka yako ya shukrani ya kumshukuru Mungu kwamba umenivusha mwezi wa kwanza na umeniingiza mwezi wa pili. Nitakwenda taziombea. Kuna bahasha kama 100 ziko mbili mbili, na mimi nimeingia gharama, na sadaka hizi zitakwenda bahasha hizi ama sadaka hizi zitakwenda kufanya kazi ya Mungu. Nasikia matangazo hayo tumetangaza kwenye redio. Mnaweza kujiuliza sadaka imetoka wapi? Sadaka ilikotoka, nakumbuka mimi nimeahidi kwa ajili ya kwaya, nimeahidi 500,000. Hizo nimezichukua, nimezipeleka huko, nimepeleka tangazo redioni, lakini nimepeleka gharama za matangazo. Kwa hiyo naomba tusimame sasa, kila mmoja mahali alipo, nitakwenda nitaziombea sadaka hizi, na mtu mwenye moyo wa kupenda ndiye atakayechukua sadaka bahasha hizi. Wewe ambaye moyo wako usikii hivyo usichukue, kwa sababu hizi ni sadaka za hiari. Yesu alishatuondoa katika sheria, anataka tufanye kwa moyo wa kupenda, kwa sababu Mungu anapenda watu kama hao. Mwenyezi Mungu Baba Mtakatifu, hii ni bahasha, ni maagizo uliyoyatoa. Uliagiza tutoe sadaka za shukrani, lakini uliagiza ya kwamba tunapokusanyika siku ya kwanza ya mwezi twende na tutolee huo mwezi sadaka. Ndivyo ambavyo Bwana ni maandalizi ya kwenda kufanya hivyo. Naam, kwanza tarehe 1 mwezi wa pili ya Bwana tutakuwa na kongamano hapa la kuanza mwezi na Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Hizi ni bahasha ambazo watoto wako Bwana watachukua kwa moyo wa kupenda. Naam, watakwenda kuweka sadaka, kila mmoja kwa kadiri ya kuguswa kwake, kila mmoja kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, kila mmoja kwa kadiri ya vile anavyokuhitaji ya Bwana. Ninaomba Mungu kila mmoja atakayefanya kwa moyo wa kupenda, Bwana ukamtakabali, Bwana ukamkubali Bwana, na sadaka atakayotoa Bwana ikanene mema kwa ajili ya mwezi wa pili. Ubarikiwe Baba yetu, kwa sababu kila mwenye moyo wa kukucha Bwana atafanya hivyo na atatoa sadaka, si kwa lazima bali kwa hiari. Na ninazitakasa bahasha hizi Bwana kwa jina la Yesu Kristo, mafuta ya Roho Mtakatifu yakazifunika bahasha hizi Bwana, na kila mmoja Bwana atakayeweka sadaka yake iliyo bora, na Mungu akakutana na wewe katika jina la Yesu Kristo, amen. Mwalimu, naomba waangalie zile zingine zile. Nianze na kwanza, ziko pembeni hapa. Hapo karibu na kikasha hapo dirishani hapo. Tunaanza waliokuwepo hapa nasikia kufanya hivyo, lakini kwenye kongamano letu bado kuna watu wengi watakuja, wataendelea kuchukua. Kwa hiyo ninaomba mtu wa kwanza ambaye anasikia kufanya hivyo, anasikia kufanya hivyo, chukua, Mungu akubariki. Chukua, Mungu akufanikishe. Chukua, Mungu na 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 akufanikishe. Nisaidie kugawa huko, zingine ziko. Endelea kugawa huko, mimi nagawa huko. Chukua, Mungu akufanikishe. Chukua, Mungu na akufanikishe. Ziko mbili mbili, ukipenda kumchukulia mtu mwingine, Mungu na akufanikishe. Mungu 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 akufanikishe.
Mungu akufanikishe. Mungu akufanikishe. Mungu akufanikishe. Mungu akufanikishe baraka. Kama una ndugu yako unampenda, unasikia umeguswa na jambo hili, bado unaweza kumchukulia bahasha ama ukamshawishi siku atakapokuja, bado bahasha zitaendelea kuwepo, na jambo ni maagizo yatokayo kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu na tutaona matokeo. Mungu akufanikishe Dani. Mungu akufanikishe Judith. Amen. Asante sana. Baada ya kusema hayo, matangazo yangu yatakuwa yamefika mwisho. Naomba hebu niwaombee kwa dakika moja. Naomba wajawazito waje hapa niwaombee. Mama zetu ambao ni wajawazito, njoo hapa tukuombe Mungu akusaidie. Mjamzito njoo hapa. Hata kama una mimba ya mwezi mmoja, waseme hivi watu tutaanza kujua hivi kumbe na yeye ana mimba. Sisi tutajua tu, kwani huyu sisi tunaanza kujua tu mapema. Jehova Baba yetu na Mungu wetu, mama huyu asante vile ambavyo Bwana ndio uliofanya akatunga mimba hii. Ndani kuna kiumbe kipo hapa, e Bwana. Shetani ninamfunika kwa damu ya Yesu Kristo. Mama huyu hata haribu mimba, nakemea operation asiyoitaka katika jina la Yesu Kristo. Tangu sasa natangaza mama watajifungua salama katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu, mama huyu kwa imani amemleta Glory aliye mjamzito. Kwa jina la Yesu Kristo tunapomwekea mikononi Bwana, huwa unamwekea mikono yako Glory huko aliko. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ikiwa kuna shida yote anayoipata katika ujauzito wake, tunaikemea kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ikamfunike mtoto na huyo Glory pia, e Bwana. Mungu kaendelee kuwatunza e Bwana, hata majira ya kujifungua yakifika akajifungua salama. Natangaza kwamba Glory hata haribu mimba, atajifungua salama pasipo uharibifu wote, pasipo operation yoyote, katika jina la Yesu Kristo. Kifafa cha mimba na tatizo lote halitakuwa kwa Glory katika jina la Yesu Kristo, amen. Hayupo. Baba yetu na Mungu wetu, mama mchungaji amesimama kwa niaba ya Esther Matembo. Hatujui hali alipo, mahali alipo ana shida gani. Baba mtakatifu, bila shaka mashetani anaongea kwa ajili ya ujauzito wake. Kwa jina la Yesu Kristo tunatangaza, wewe uliyemtungisha mimba, kuna wezaye kuharibu. Kwa jina la Yesu Kristo nakemea roho ya kuharibu mimba, maneno yoyote kwamba mimba itaharibika hata zaa, tunabatilisha kwa damu ya Yesu. Vita yoyote aliyonayo kwa habari ya ujauzito wake tunaikemea katika jina la Yesu. Nakataa operation, nakataa mauti kwa mtoto wala kwa mama, nakataa kifafa cha mimba na tatizo lolote halitampata Esther Matembo katika jina la Yesu Kristo. Natangaza usalama kwa Esther pamoja na mtoto wake katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Asante sana. Basi baada yetu imefika mwisho, naomba tutoe sadaka kwa ajili ya Mwalimu Baraka.